Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunazungumzia sajili ya maabadini au kipenda ite sajili ya dini. Kwa hivyo maabadi ni sehemu za kuabudu au ni sehemu ambazo watu wanakufanyia ibada. Kwa mfano Wakristo hufanya ibada yao kanisani, Waislamu hufanya ibada yao msikitini, na Wayahudi na Wahindu hufanya katika hekalu. Hivyo ni vizuri tuangalie sifa za sajili ya dini au sifa za sajili ya maabadini. Kitu kimoja tu, yaani tunasema au tunauliza mazungumzo yanayotumiwa katika sehemu hizi za kufanyia ibada. Sifa zipi? Kwanza, kuna matumizi ya msamiati maalum, yaani huwa na istilahi zinazoana na sehemu za maabadi. Kwa mfano, muumini, mhubiri, alhamdulillahi. Kwa hivyo unaona, kumbuka kuwa msamiati ni jumla ya maneno ambayo mtu anafahamu. Kwa hivyo msamiati huu ndio utaupata katika sehemu hizi za kuabudu. Pili, kuna matumizi ya sentensi ndefu ili kuweza kueleweka vizuri na waumini. Kwa mfano, kanisani utaona sentensi ndefu kama vile sisi sote ni watenda dhambi na inastahili kumwendea Mwenyezi Mungu ili aweze kutuondolea dhambi zetu. Tatu, kuna matumizi ya lugha ya kale. Na hapa lugha ya kale inadhihirishwa kwa jinsi ambavyo vitabu vitakatifu vimeandikwa, kwa sababu vingi viliandikwa kale. Nne, kuna kudondoa kauli, yaani kurejelea sehemu fulani katika maandiko matakatifu. Tano, uradidi wa maneno hutumiwa, yaani kuna kurudia rudia maneno, na maneno ambayo yanarudiwa rudiwa ni kama amina, Mwenyezi Mungu, Biblia. Sita, kuna matumizi ya ishara na miondoko. Kwa hiyo mhubiri anapohubiri hutumia ishara, amani. Ishara na miondoko hutumiwa wakati wa kuzungumza kama vile kuinua mkono, kuruka kutoka hapa na pale. Saba, kuna kuchanganya nyakati sana, kwa sababu wakati mwingi unaangazia mambo ambayo yalitokea awali kwenye vitabu vitakatifu na vile vile kutumia wakati uliopita, na unarejelea masuala kwenye jamii kama yalivyo sasa ili kuweza kuyawanisha na maandishi matakatifu. Kwa hivyo hapa ina maana kuwa utarejelea wakati uliopo. Nane, kuna matumizi ya maneno yenye asili ya kigeni. Kwa mfano, kuna yale majina ya wahusika kama vile Sila na Petero. Kuna matumizi ya tamathali za usemi kama vile tashbihi, jazanda, methali na mafumbo. Na 10, mwelekeo mkubwa wa kunukuu vifungu kutoka vitabu vitakatifu. Yaani hapa unaweza kunukuu Biblia na Quran. Kwa mfano unaweza kwenye Biblia kunukuu Ufunuo kifungu cha 2 mstari wa 1 hadi wa 3. 11, kuna kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Lugha ya kushauri hutumiwa kwa sababu unashauri watu kuhusu namna ambavyo watayaendesha maisha yao kwa kigezo cha vitabu vitakatifu. Lugha ya kubembeleza au lugha ya kushawishi ili kuwavutia waumini hutumiwa. Vilevile kuna matumizi ya lugha ya upole au unaweza kusema kuna matumizi ya lugha ya unyenyekevu, kama pale unawasihi kutekeleza masuala fulani kuendana na imani. Tuangalie vipengele vya kimtindo ambavyo mhubiri anaweza kutumia ili kufanikisha mazungumzo yake. Kwanza, atumie lugha inayoeleweka na hadhira, au tunaweza kusema atumie lugha nyepesi, rahisi au sahili. Pili, avute makini ya hadhira kwa kuishirikisha. Kwa mfano, anaweza kushirikisha kupitia maswali ya balagha. Tatu, atumie lugha ya adabu. Yaani hapa anatumia lugha ya adabu ili kuita tasfidi lugha, yaani kuondoa ule ukali wa maneno. Nne, azingatie fomula na mtindo wa kuendesha ibada ili wale wasikilizaji wasikanganyike. Tano, kuna kuchanganya msibo ili kurahisisha uelewa, akizingatia ile lugha ambayo inatumiwa kwa kiwango kikubwa na hadhira yake. Sita, ni kurudia baadhi ya vifungu ili kuwaaminisha waumini. Yaani ni kurudia baadhi ya vifungu ili kuwafanya waamini. Kuna vile vile kutumia ishara na miondoko inayokubalika na jamii. Utapata baadhi ya vitabu vinasema ni kutumia viziada lugha. Na nane, inapobidi atumie toni kali ya kuonya, au unaweza kusema inapobidi atumie lugha ya vitisho. Hapo itakuwa tu sawa kama utasema tu abadilishe kiimbo, yaani kule kupanda na kushuka kwa sauti yake kubadilike. Tisa, atafsiri lugha yake ili hadhira iweze kuelewa ujumbe wake. 10, atumie nyimbo, sababu akitumia nyimbo anahusisha hata ile hadhira yake. Mhubiri anaweza kutumia nyimbo. Mhubiri atumie nyimbo. Kumbuka hizi nyimbo zinamsaidia kuteka nadhari ya wasikilizaji. 11, atumie sauti ya kusikika. Na 12, atumie mavazi maalum au tunasema atumie maleba. Na maleba ni yale mavazi yavaliwayo na wasanii wanapofanya onyesho. 13, atumie lugha ya taswira, yaani lugha ambayo inatoa picha kwenye akili ya wasikilizaji wake. Yaani wanaweza kuona kwenye akili yao kile ambacho mhubiri anazungumzia. Na 14, atumie lugha ya taharuki, yaani aweze kuwapatia ule mwasho katika mazungumzo yake wa kutaka kujua zaidi kile ambacho kitatokea au kile ambacho atasema baadaye. 15, atumie drama au uigizaji, afanye uigizaji kama anaweza kuiga sauti za baadhi ya mambo ambayo anazungumzia. Na mwisho kuna matumizi au atumie tamathali za usemi. Kwa hivyo anaweza kutumia jazanda, chuku, uwaishaji, yaani kuongezea nakshi kwenye mazungumzo yake. Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie ile video unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.